Mwanamichezo, mambo ni vipi? Ni matumaini yangu kwamba uko poa na unaendelea vyema na mambo yanaendelea kama kawaida. Mimi majina yangu ni yale yale, naitwa Nashon Yusuf au Nashon_TZ kutoka hapa Nashon TV, na katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok na X natumia Nashon_TZ. Kwa hiyo unaweza ukanifollow kwa majina hayo ili kuweza kupata update nyingi kuhusiana na hiki ambacho naenda kukuelezea kwa siku ya leo. Matumaini yangu kwamba uko poa na unataka kusikia ni nini ambacho leo tumekuletea hapa. Kwa hiyo ni kusihi tu wewe ambaye bado hujasubscribe, hujalike, hujacomment, mfanye hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa mara baada ya kuziweka hapa Nashon TV. Na nikupongeze kwa wewe ambaye tayari umeshafanya hivyo, umesha like, umesha comment na kusubscribe pia na kutana on notification kwa ajili ya kupata taarifa kubwa kabisa za kimichezo ambazo zinatoka hapa Nashon TV. Kwa siku ya leo bana, hatuna mengi zaidi tunakuletea habari kubwa ambayo imeshika headline kwa siku ya leo bana, kwamba Mpanzu kuikosa mechi dhidi ya Bravos. Kwa hiyo wengi wanashtuka sana, kwa nini aikose, kwa nini aikose? Kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema nyota wao mpya Elie Mpanzu atazikosa mechi za kwanza za makundi na kombe la shirikisho Afrika ikiwemo dhidi ya FC Bravos itakayochezwa Novemba 27, 2024, kwani usajili wa dirisha dogo utakuwa bado, lakini mechi zinazofuata baada ya Disemba 15 2024 dirisha dogo litapofunguliwa, basi atakuwa sehemu ya kikosi. Mechi ya pili ya shirikisho mnyama atavaana na CS Constantine na Disemba 8 ni Disemba 8 2024, ya tatu dhidi ya SS Sfax Disemba 15, huku ya nne akicheza na huyo huyo Januari 5, 2025, ambayo huenda ikawa ndiyo mechi mchezo wa kwanza kwa Mpanzu. Tunaelewa kabisa kwamba Disemba 15 ndio dirisha la dogo linafunguliwa. Kwa hiyo Mpanzu yeye atazikosa hizo mechi za kwanza kwanza na ataanza kucheza hiyo mechi ya tarehe 15 ambapo tayari atakuwa ndo amekamilisha vigezo vya kutumikia klabu ya Simba, ambapo tunaelewa wote kwamba usajili wa dirisha dogo unafunguliwa tarehe 15 mwezi wa 12 na ndo siku hiyo hiyo ndo mechi yenyewe. Kwa hiyo huenda Mpanzu tukamwona mechi hiyo akikiwasha Msimbazi. Na yalikuwa ni maswali ya wengi kwamba Mpanzu mbona atacheza lini, Mpanzu vipi, Mpanzu nini? Mpanzu kuanza kucheza ni tarehe 15 Disemba ambapo dirisha ndio litafunguliwa. Dirisha linafunguliwa na kuna mechi siku hiyo. Kwa hiyo huenda tukamwona kikosini akiwa na jezi ya mnyama. Bana, ilikuwa ni hayo tu. Hakuna mengine ambayo tunaweza kukuletea kwa muda huu. Basi tuendelee kusalia hapo, uendelee kufuatilia chaneli yetu hii pendwa ili uweze kupata taarifa za kimichezo nyingi na nyingi na nyingi. Kwa hiyo kuna habari kubwa nyingi tu ambazo zipo, tutakuletea pia kwa baadaye, lakini kwa sasa hivi tuishie hapo.